Sisi ni kikundi cha wanasimba tawi la Nyakalilo, tumekabidhi mifuko kwako, tumechangia kwa kadiri Mungu alivyotujalia kuunga mkono shughuli za kijamii zinazowahusisha wakazi wa kijiji cha Nyakalilo. Tumekabidhi mifuko 10 ya seruji, na Mungu akipenda awamu nyingine tutafanya zaidi ya hapa. Tulikuwa na matukio tuliyoyalenga kuyashiriki kama taasisi, ikiwemo kushiriki shughuli za kijamii, na tukachagua kushiriki shughuli ya ujenzi wa zahanati, maana ni kipaumbele cha kijiji chetu kwenye shughuli za maendeleo. Jana tulishiriki zoezi la kusalimia wagonjwa kituo cha afya Rugasa na kuwapa sabuni kwa ajili ya matumizi, lakini tukawa na zoezi la pili, tukio la pili la utoaji wa damu kwa wanachama wetu wa tawi. Tulishiriki zoezi hilo, na baada ya zoezi hilo tukashiriki harambee fupi kwa ajili ya kupata hiki tunachokabidhi sasa hivi. Simenti hii ina gharama ya shilingi 230,000. Wito wangu kwa wanasimba mmoja mmoja na kwa wanasimba matawi yote, tuendelee na zoezi hili la kuziunga mkono shughuli za kijamii kwenye maeneo yetu, kwani kufanya hivi tunaionyesha jamii tuko pamoja nayo, lakini jamii tunazidisha upendo na jamii yetu kama sisi wanasimba, na tunaishawishi kuiamini klabu yetu na kuipenda klabu yetu. Namshukuru mwenyekiti wangu wa serikali ya kijiji na wote waliotuhusisha na wote walioshiriki kufanikisha shughuli hii, nawashukuru sana.
Amina, amina, amina.
Deus Edward, kwa hili wana Simba nawapongeza sana, muendelee kuwa na moyo wa hivyo. Hata sie tumeliona, tutalifanyia kazi.
Amina, amina mwana Yanga.
Kwa majina ninaitwa Esther Thomas Maganga, mkazi wa kijiji cha Nyakalilo, kata ya Nyakalilo, kitongoji cha Madukani A, mtaa wa Kati. Kwanza nipende kuwapongeza wanasimba kwa kazi walioifanya nzuri, na maono haya waendelee kuyaona, kwa sababu peke yao wao hawawezi, isipokuwa wanamshirikisha Mungu, na Mungu ndo anawapatia vipato hivi na fikra za kuweza kusaidia jamii.
Amina.
Na pia tunawashukuru wanasimba kututolea hii michango ya simenti ili zahanati yetu iweze kujengwa. Wakina mama tunapata usumbufu, hasa wajawazito pindi wanapoenda kujifungua, kulingana na hali ngumu ya kiuchumi, mtu anakuwa hana kabisa kipato cha kwenda hospitali ya mbali. Lakini kwa sasa hivi wakina mama hatutapoteza maisha kwa sababu zahanati yetu itakuwa iko karibu.
Ndugu wana Simba, Simba kwanza, tawi la Nyakalilo, mlichokifanya hapa ni kumbukumbu kubwa maishani kwetu. Mifuko hii ya simenti inakuja kuchochea maendeleo ya kijiji chetu. Hivyo ni washukuru sana, na mlichokifanya ni ishara tosha mna mapenzi makubwa na kijiji chetu, mna mapenzi makubwa na shughuli tunazoziendesha hapa kijijini kwetu.
Mheshimiwa Diwani, tuambie msaada huu kwa upande wenu nyinyi kama serikali unawasaidia vipi?
Kwanza nishukuru sana msaada huu. Kwa majina anaitwa Christopher Paul Kabugwe, ndio diwani wa kata hii ya Nyakalilo. Ndugu mtangazaji, kwa kweli kwa tukio hili ambalo wametuonyeshea wana Simba kutuunga mkono, mimi kama mwenyekiti wa maendeleo kwenye kata hii ya Nyakalilo nashukuru sana, kwa sababu tunao ujenzi wa zahanati ambao tayari una muda mrefu ukiwa unafanyika hapa, na hao wanasimba wameona hii kwamba inawafaa sana kutupa msaada huu wa mifuko 10, na sisi tunasema tupo pamoja nao, tutaendelea kushirikiana nao kwa sababu Simba ni kilabu kubwa na ni kilabu ambayo tukiona kwa matukio yaliyofanyika jana ikiwemo uchangiaji wa damu ambao tulipata lita 20, lakini pia walienda kuchangia kuangalia wagonjwa kule kituo cha afya na wamefanya matukio mengi. Tunawashukuru sana wana Simba, na mimi nasema tu kwamba kwa matukio haya tutashikamana mkono na tutaendelea kuwaheshimu na kuwapenda Simba. Simba oye!
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota.
Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.